Na shirikisho la soka Tanzania TFF limekutana na chama cha soka ZFA Taifa kujadili mgogoro wa chama hicho baada ya baadhi ya wanachama kuwashtaki viongozi wa ZFA mahakamani kwa madai ya ukiukwaji wa katiba ya ZFA visiwani Zanzibar. Kikao hicho kimefanyika jijini Dar es Salaam ikiwa ni jitihada za TFF kutaka kutatua mgogoro huo, ambapo hadi mwishoni mwa kikao hicho pande hizo zimekubaliana kufuta kesi hiyo mahakamani. Ahmed Ali na simulizi zaidi.
Soka la Zanzibar kwa sasa ni pasua kichwa. Pasua kichwa hiyo inatokana na Wazanzibari kupeleka soka lao katika mahakama za kiraia, jambo ambalo ni kinyume na sheria za FIFA. Shirikisho la soka Afrika CAF lilitishia kuifungia Zanzibar endapo kesi hiyo isingefutwa hadi kufikia Novemba 7 mwaka huu. Kwenye kikao hicho inaelezwa kuwa mvutano ulikuwa mkali, upande ulioshtaki ukigoma kufuta kesi, lakini baada ya mazungumzo ya muda mrefu pande hizo zikakubaliana kuiondoa kesi hiyo mahakamani.
Kama TFF, kwa kutambua kwamba ZFA ndugu zetu, ni wenzetu, ni nchi yetu, tumechukua jukumu la kuomba ndugu zetu wa Zanzibar wanaohusika na mgogoro huu kama tukutane nao, tuzungumze nao, tuweze kutafuta namna ya kuweza kumaliza tatizo hili ili mpira wa Zanzibar uweze kuendelea. Kwa hiyo tunapozungumza hivi sasa, mazungumzo yanaendelea, mazungumzo ni mazuri. Na washukuru watu wote wanaohusika na mgogoro huu Zanzibar, kwa kweli hadi sasa wameonyesha msimamo mzuri sana, wameonyesha hali ya kuelewa, wameonyesha nia ya kutaka kunusuru mpira wa Zanzibar. Mimi nawashukuru sana, na imani yetu ni kwamba baada ya kikao hiki basi hali ya mpira wa Zanzibar itakuwa imetengamaa. Nashukuru sana.
Kwa sasa mwanasheria mkuu wa TFF wakili Michael Muga kwa kushirikiana na viongozi wa ZFA wanaandaa hati ya makubaliano ya kuondoa shtaka ambalo lipo katika Mahakama Kuu ya Zanzibar Vuga. Tukiachana na mgogoro huo, tuiangazie timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Timu yetu ya taifa jana imeondoka hapa kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mazoezi ya siku 10, na tunapozungumza hivi sasa ni kwamba kocha Boniface Mkwasa na vijana wake wanaendelea vizuri na mazoezi, na tunaamini kwamba mazoezi haya yataweza kuwasaidia kwa ajili ya mchezo dhidi ya Algeria. Na kijana Maguli, mchezaji wa Stand United ambaye ndio lead scorer hapa kwenye Vodacom Premier League, naye ameondoka asubuhi kuelekea South Africa kujiunga na wenzake. Kwa hiyo kambi kufikia leo jioni itakuwa imeshakamilika na tunaamini kwamba vijana watafanya vizuri.
Stars itarejea nchini Novemba 11 mwaka huu, tayari kabisa kuwavaa Algeria katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.
Na